Nimehadithiwa mengine na yeye mwenyewe, na mengine nimehadithiwa na wazee tu waliomjua. Maana ukisema nimehadithiwa na yeye mwenyewe utakubaliana. Maana mimi nimefanya kazi na Mwalimu kuanzia nikiwa na miaka 27. Kwanza kama waziri mdogo wa kilimo, lakini zaidi kama mkuu wa mkoa wa Mara, ambako yeye alikuwa anakuja na sober mind, yani anakuja kupumzika tu. Kwa hiyo unaweza hata usipomuuliza swali ananyamaza kutwa, ili aseme unamuuliza. Ukimuuliza anaeleza kwa kirefu. Kwa hiyo unapata habari. Kwa hiyo ninazo habari nilizozipata kutoka kwake mwenyewe, zingine nimehadithiwa. Hivi ningelizipata wapi? Kwa mfano unasema alizaliwa, wewe ulizaliwa, mimi nina miaka michache ukilinganisha na yeye. Sasa alizaliwa, wewe ulikuwa hapo wakati anazaliwa? Lazima utahadithiwa tu. Kwa hiyo nina habari alizoniambia mwenyewe, nina habari ambazo nimehadithiwa, na nina habari ambazo nimesoma na naendelea kumsoma. Maana kwa kweli kwa mtu anaitwa Julius Nyerere ni vigumu kusema habari zake kwa saa moja, ni vigumu kusema kwa siku moja. Labda waandishi wa vitabu kama bwana yule wa historia yule anaweza akaandika, lakini naye itamchukua miaka kabla hajamaliza. Maana ni Mwalimu Julius Nyerere mwenye sura nyingi, kubwa nyingi. Sasa niseme kwanza kuzaliwa kwake, maana ndio kukumbuka hasa kwa vizazi kipya. Maana wote walizaliwa, wote tumezaliwa, na historia yetu inaanza na kuzaliwa. Mwalimu alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama ambako Profesa jana na wengine mlienda, mkoa wa Mara, huu mkoa wa Mara pale Tanzania, wakati huo ikiitwa Tanganyika. Alikuwa mmojawapo wa watoto 26 wa Chifu Nyerere Burito, chifu wa kabila la Watiama Wazanaki. Mama yake Mgaya wa Nyang'ombe alikuwa mke wa tano wa Chifu Nyerere Burito. Sasa hapa nazungumza na Wakristo, ukizungumza mke wa tano wanasema eh. Lakini kama wasingeoa mke wa tano tusingekuwa na Julius Nyerere. Kwa hiyo hapa polygamy hapa polygamy ya Mzee Nyerere ile positive, kwa Wakristo negative, lakini kwa swala la Nyerere positive. Maana bila kuoa mke wa tano Nyerere hakuna, angetoka wapi? Siku moja mama yake nikiwepo mimi alikuwa anabishana na mwalimu. Akamwambia, mimi kwanza nilitaka kuolewa na Wasukuma. Kama ningeolewa na Wasukuma wewe ungezaliwa Msukuma. Na akasema mimi singezaliwa, ungezaa Wasukuma wako, mimi singekuwepo. Utani lakini ni kweli. Kwa sababu Nyerere ni byproduct ya Mgaya wa Nyang'ombe na Chifu Burito. Ukiondoa mmoja wapo hazaliwi Nyerere, anazaliwa mtu mwingine tu. Huo ndio ukweli, tena ni ukweli wa kisayansi. Alipozaliwa Mwalimu walimpa jina Mugendi. Mugendi ni mtembezi, jina kwa Kiruga. Lakini kwa mila za Wazanaki alilia sana alipoitwa mtembezi, Mugendi. Na wao akilia sana mtoto wanajua jina lile limekataa. Kwa hiyo wakabadilisha ile jina kutoka Mugendi wakamuita Kambarage, akanyamaza. Mambo hayo usiniulize kwa nini alinyamaza, mimi sikuwepo. Na kwa maisha yake ya utotoni mpaka alipotimiza miaka 12 Alikuwa anachunga ng'ombe wa baba yake. Ndio kazi ya watoto wa vijijini. Watu kizaliwa unachunga ng'ombe tu kama unao. Kama huna ng'ombe unafanya kazi ya kilimo. Maana watu wote hawa hata walioko hapa ni rural. Wote ni rural, wametoka rural tu. Nani atakuwa urban bwana? Urban hata kama wewe umezaliwa Mwanza, babako alihamia tu kutoka rural. Zaliwa kutoka rural, utazaliwa wapi bwana? Tanganyika yenyewe ilikuwa rural kabisa. Ungeiona urban hata ya Dar es Salaam ungeshangaa kama ndivyo ilivyo au. Kwa hiyo huyo ndio Julius akachunga mifugo mpaka alipofika umri wa miaka 12. Kwa namna ambayo huwezi kupata maelezo yake sahihi, kila mtu ana maelezo yake, lakini alipata fursa ya kwenda shule kilomita 26 kutoka Butiama kwenda Musoma. Kwa hiyo ikabidi aende akae boarding, na shule hii aliyokuwa inaitwa Mwisenge. Kaka yake Chifu Wanzagi Nyerere alikuwa amesoma huko mapema, na mwalimu alikuwa anachunga ng'ombe, lakini anakaa kwa kaka yake huyo mkubwa aliyesoma Mwisenge zamani. Sasa kama hiyo ilichangia mimi sijui, lakini alienda Mwisenge. Alikaa, alisoma shule ya Mwisenge, lakini alikuwa na IQ kubwa. Alipopelekwa la kwanza miezi 6 tu akaona hawezi kuendelea na la kwanza. Sasa nisichoelewa ni kwamba huyu alikuwa anachunga ng'ombe. Sasa mambo ya kusoma aliyajuaje? Hiyo ni miujiza ya Mungu. IQ unapewa na Mungu. Ndio. Miezi 6 darasa tayari. Wakamhamisha kwenda la ngapi? Maana ilionekana anakwenda spidi zaidi kuliko wale wa darasa la kwanza wenzake. Kwa yeye darasa la kwanza mpaka la nne amesoma miaka 3.5 pale Mwisenge. Akawa tayari ameshinda na akawa wa kwanza katika mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Maana shule yenyewe ni Mwisenge na nyingine sijui ilikuwa wapi. Kanda yenyewe haina shule nayo. Akawa wa kwanza. Kwa hiyo wakamtoa pale wakampeleka Tabora School. Tabora School wakati huu sasa inajulikana kama Tabora Boys, lakini siku zile ilikuwa inaitwa Tabora School. Ilipofika alipokuwa na miaka 20 alibatizwa. Kwa sababu alipokuwa Mwisenge alikuwa anakwenda kule Makoko kwenda kusoma soma dini. Kwa hiyo alipokuwa Tabora baada ya masomo yake miaka 20, akiwa na umri wa miaka 20 alibatizwa na kanisa Katoliki na akawa Mkatoliki kweli kweli. Mimi sio Mkatoliki, lakini nilivyokuwa namuona nasema huyu bwana Mkatoliki kweli kweli. Maana nilikuwa nikimpeleka kanisani mimi. Peleka kanisani na wewe unakaa unasikiliza, umwache hapo anasikiliza mwenyewe, unasikiliza na wewe. Kwa hiyo akanifanya nikajua sala zote za Wakatoliki, salamu Maria umejaa neema zote, nikawa nazijua. Kutokana na kazi yangu ya kumpeleka Makoko nini Magorombe na kumrudisha wakati wa likizo zake za mara. Alipokuwa anamaliza masomo yake Tabora School, akashauriwa na viongozi wake wa kiroho, mapadri waliokuwa pale Tabora, wakamtaka aenda asomee ualimu. Walimwambia kasomee ualimu uje usaidie ndugu zako. Ndivyo mapadri walivyomshauri, na haya aliyasema mwenyewe. Akasema nikakubali, maana mapadri hawa wamenibana, wanasema lazima nisomee ualimu, mimi nitaka kwenda kusoma udaktari. Na kweli alipokuwa Tabora alikuwa anasoma science. Kwa hiyo alitoka pale akaacha mambo haya ya science akaenda kusoma ualimu aje asaidie ndugu zake. Wale mapadri sasa hawakueleza aje awasaidie ndugu zake kufanya nini. Nadhani hawakuelewana na mapadri. Hao wanataka awe mwalimu aje awafundishe watoto wa wenzake, wa ndugu zake. Yeye ana mawazo tofauti kabisa.
Anataka kuja kuwasaidia ndugu zake, lakini kuwakomboa kutoka katika ukoloni. Hapo ndipo ambapo mapadri na yule bwana hawakuelewana kidogo. Kwa hiyo akaenda Makerere kati ya mwaka 43 mpaka 45. Lakini akiwa Makerere alianza harakati za siasa akiwa pale pale. Kwanza alianzisha chama cha wanafunzi waliokuwa wanasoma Makerere. Pale alikuwa na rafiki zake mmoja anaitwa Tibandibage. Tibandibage ni wa kwenu. Tibandibage. Na mwingine wa Tanga anaitwa Mwapachu, ndio alikuwa rafiki zake Makerere pale. Kwa wakaanzisha chama cha wanafunzi. Lakini baadaye wakaona kile chama kile hakiwezi kuenea upesi. Wakaachana nacho. Walipoachana nacho, akaamua kuanzisha tawi la chama ambacho tayari kilikuwepo, kinaitwa Tanganyika African Association. Kilikuwa Dar es Salaam. Kilikuwa kinaendeshwa na askari waliotoka vitani. Wanataka haki sawa kama wafanyakazi na haki sawa na weupe. Ndio ilikuwa hoja. Hoja ilikuwa welfare zaidi. Basi akaendelea kuendesha hicho chama pale pale Makerere. Akiwa Makerere aliandika kitabu, tena kimekuwa published baadaye kabisa. Aliandika kwa lugha ya Kiingereza juu ya wanawake, anaitwa Women Are Not Chickens, They Are Eagles. Wanawake si kuku wa kufuga, wanao uwezo wa kuwa kama tai. Si unajua tai? Tai hafugwi, anaruka juu. Mfugaji yuko chini, tai yuko juu, utamfuga namna gani? Aliandika kitabu kinaitwa Women Are Not Chickens, They Are Eagles. Kimechapishwa na Makerere juzi juzi hapa. Kilikaa muda mrefu sana bila kuchapishwa. Kwa hiyo alianza siasa akiwa pale, na kitabu chake hicho kipo sasa, kinauzwa na vile kina mama wanaopenda mapinduzi, wale wanaotaka kuwa eagles wakasome, wajue how to become eagles rather than chicken. Alimaliza masomo yake Makerere na akaamua kurudi kufundisha. Akaja kufundisha Tabora katika shule ya St. Mary's. Yule mwalimu alikuwa kweli alikuwa Mkatoliki mzuri, lakini alikuwa anakwepa sana ajira za serikali. Nadhani alikuwa anakataa, alikuwa anajua wale watamkandamiza. Kwa hiyo akaenda St. Mary's, na wakati ule serikali ya koloni ilikuwa inalipa vizuri zaidi kuliko missionary. Lakini yeye akaenda kule kwenye mshahara mdogo, akakataa ule mshahara wa nini? Wa serikali. Maana alikuwa na masters, mwalimu mkubwa kabisa kabisa. Basi amefundisha mwaka 1949 akapata scholarship ya kwenda kusoma Edinburgh University kule Scotland. Kule akaandika African Socialism ki makala hivi. Yote ile alikuwa anafanya siasa. Na kwa maelezo yake mwenyewe anasema aliposoma university pale mwaka mmoja akaona mambo alikuwa anatafuta, mbona ameelewa, aendelee au aache sasa arudi kwa shughuli nyingine. Lakini akasema, bwana, nikirudi watafikiri nimeshindwa mtihani, ngoja nikae nipate ka Masters of Arts katika history na economics. Kwa hiyo akasoma akapata masters yake na baadaye akarudi. Aliporudi nyumbani sasa akafanya kazi katika shule ilikuwa inaitwa St. Francis Pugu, siku hizi tunaitwa Pugu Secondary School. Ilikuwa ya missionary ile wakati ule. Basi akapata kazi pale na akaendelea kujihusisha na chama cha Tanganyika African Association mpaka mwaka 53 kile chama kikiwa kinajua rekodi yake ya Makerere na ya Tabora kikamchagua kuwa mwenyekiti au rais wa TANU mwaka 1953. Sasa akawa mwenyekiti wa TAA kwa mwaka mmoja. Labda kionjo kilichofuata sasa ni harakati za kudai uhuru. Akawashawishi wale wa wenzake walio katika TAA kwamba wabadili jina na maudhui ili waunde chama ambacho kitakuwa na kazi ya kutafuta uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 54, watu wa TAA wale akiwemo na yeye 17 wakakutana katika mtaa uliokuwa unaitwa New Street, sasa tunaita Lumumba. Wakakutana pale wakabadili TAA kuwa TANU, Tanganyika African National Union. Sasa kitu cha kutia moyo sana ambacho ningependa niwaambie ni madhumuni ya chama hicho kipya kinaitwa TANU. Dhumuni la kwanza ilikuwa kuwatayarisha Watanganyika kujitawala. Dhumuni la pili ilikuwa ni kuondoa ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa makabila, ubaguzi wa dini na kujenga umoja wa watu wa Tanganyika. Kwa hiyo ile kazi mliyosikia inaitwa umoja kama mafanikio haikuanza na Mwalimu baada ya uhuru. Ilianza moja kwa moja wakati anaanza harakati za kudai uhuru. Katika nchi nyingine za Afrika walikuwa wanaenda kuhutubia watu na mkalimani. Si unahutubia makabila. Wewe Mzanaki unaenda kuhutubia Wanyakyusa, si lazima uende na Mnyakyusa anayejua Kizanaki. Mwalimu alikwenda kila mahali katika Tanganyika akizungumza Kiswahili na akawafanya hata ambao walikuwa hawajui Kiswahili mpaka wakakijifunza tu. Kuna makabila mengine kusema Kiswahili ni ngumu, kama ya profesa. Profesa wakiwa Wahaya watasema Kihaya tu, kama watani wao Wajaruo. Wewe ukiwa nao pale watasema Kijaruo na wewe huelewi. Lakini mwalimu alisema nao Kiswahili wote, nchi nzima, nchi nzima kabisa. Akawalazimisha wakijifunze. Maana sasa lazima ukijifunze ili uulize hivi alikuwa anasemaje. Ilikuwa shughuli kweli. Lakini nchi yetu ina dosari kidogo ya kutokuwepo written history juu ya mapambano ya kudai uhuru. Kwa hiyo watu wengine, hata watu wazima tu, ukiwauliza mapambano yalikuwaje ya kudai uhuru, hawezi kusema, hawaelewi, haijaandikwa. Lakini nataka niseme hapa, ukweli ni kwamba harakati za kudai uhuru hazikuwa rahisi hata kidogo. Kwa muda wa miaka 7, Mwalimu Julius Nyerere na wenzake walisafiri na wakazunguka Tanganyika wakitumia usafiri wa Land Rover 109. Mnazijua zile Land Rover ngumu sana zilikuwepo Tanganyika. Tena ilikuwa haina, sio double cabin, nyuma ni turubai tu. Wanatembea wawili, msaidizi wake anatangulia mbele, yeye anakaa nyuma, anakaa mbele hapo hapo. Wanakaa ngapi? Nchi yote hii haina barabara. Lakini alikwenda kila mahali. Kuna wakati nilienda mahali panaitwa Ludewa kule Nyasa, na mimi nilienda bila barabara. Alafu nikauliza, hivi Nyerere aliwahi kufika? Wakasema alikuja. Alikuja na nini? Wakasema alikuja na Land Rover inapita kwenye mawe tu namna hii. Kwa hiyo ile kazi wala haikuwa rahisi kama watu wengine wanavyoweza kuifikiria. Lakini alikutana vile vile na changamoto. Kwa mfano, alipokwenda mkoa wa Mbeya, pale Mbeya mjini, alikutana na wazee. Alikuwa anapenda sana kuzungumza na wazee. Hata Dar es Salaam wafuasi wake wote walikuwa wazee. Akaenda kukutana na wazee wa Kinyakyusa pale, akawaeleza juu ya kudai uhuru. Na kama mlivyokuwa wale wanaomjua, alikuwa hodari sana wa kueleza. Wale wazee wakamuelewa kabisa, wakasema jambo la kupata uhuru tunakubali. Lakini wakamuuliza, lakini kwa maneno tu bila vita. Yaani utoe wazungu kwa maneno tu bila vita haiwezekani.
Wakakubaliana naye juu ya concept ya kudai uhuru, ila wakawa na mashaka juu ya namna gani wanaupata. Hiyo nayo ilikuwa ni changamoto, wala haikuwa ya Mbeya peke yake. Mahali pengi walikuwa wanamuuliza sasa watatokaje? Maana hao walikuwa wanajua vita vya Maji Maji, walikuwa wanajua jinsi Mkwawa alivyopigwa na Wajerumani, afu wakamkata kichwa wakapeleka kwao. Sasa anakuja Julius anasema tutajitawala kwa umoja. Wanasema maneno tu hivi, watatukata kichwa. Ilikuwa changamoto kubwa, lakini mwaka mmoja baada ya kuanzishwa TANU na kwa juhudi hizi za kwenda huku na kule, huku na huku, watu wa Tanganyika wakahamasika kabisa, wakaifuata TANU. Lakini anawaambia, lakini kwa njia ya amani, maana ukiwahamasisha wanaweza wakachukua mawe kuwatafuta wazungu. Akawaambia hamna mawe, amani tu inatosha, umoja wetu na hoja, watatoka. Basi uwezo wa Mwalimu Julius Nyerere wa kujenga hoja na kuhamasisha maelfu ya wananchi kukubali TANU kujiunga na madai ya uhuru ikawastua sana serikali ya kikoloni. Kwa hiyo wakoloni walikuwa wanatumia kitu kinaitwa indirect rule. Wenyewe hawasemi, lakini wakaenda kwa viongozi wakubwa wa shule ya St. Francis ambayo ni Pugu Sekondari, wakasema huyu lazima achague kati ya kuwa mwalimu au kufanya siasa. Kwa wakuu wa shule ya St. Francis wakamwambia, bwana, unatakiwa uchague. Basi mwaka 1955 akamwandikia barua mkuu wa shule, alikuwa padri, akamwambia mimi nimekubali kuacha ualimu, ninakwenda kuendesha TANU. Sasa unaweza ukaona huyu mtu msomi, na alikuwa ndio msomi peke yake ana masters katika Tanganyika. Maana kulikuwa na watu wawili tu wamesoma degree pale. Mwingine sija alikuwa daktari lakini anatoka Bukoba. Unajua Bukoba huku ndio Nshomile walikuweko. Sasa anaacha kazi ya ualimu, anaenda kufanya kazi ya TANU. Na wakati ule ujue mwaka 53 alikuwa ameoa, alikuwa na familia ambayo ingetegemea mshahara wa ualimu ili kujiendesha. Miaka miwili baada ya kuoa na kazi anaacha, kwa sababu alikuwa na conviction kwamba kazi kubwa zaidi sio ya kulisha familia yake. Familia yake ingeliwezi ikalishwa kwa namna nyingine. Akaenda Magomeni akafungua duka, kaduka hiyo, sio duka kama ile supermarket anaeleza, hapana, kaduka tu ili wao wanapata chochote kuwalisha familia, lakini kazi ya mshahara akaacha, na ndiye akapamba moto 55 mwishoni na 56 akaenda New York kwenye baraza la wadhamini la Umoja wa Mataifa kwenda kudai uhuru wa Tanganyika na kuwaambia umoja, maana sisi tulikuwa tunatawaliwa na Waingereza kwa udhamini wa Umoja wa Mataifa, kwa sababu Wajerumani walifukuzwa hapa kwa vita ya muungano wa wazungu wale wanaitwa the winners, washindi wa vita. Kwa hiyo Waingereza wakakabidhiwa dhamana ya kutuongoza, watuandae kujitawala. Hawakutuandaa. Miaka 40 mtu mwenye masters mmoja. Hayo ndio maandalizi. Miaka 40 injinia hao wawili. Miaka 40 madaktari 12, tena madaktari wenyewe wa kutoka India walikuwa wanatibu Wahindi pale pale wapi? Nini? Walikuwa wanaishi pale. Wahindi walikuwa na maeneo yao ya wananchi. Ndio walileta Wahindi wenzao kutoka India kuja kutibu tibu pale. Watu milioni 9 hawana daktari huko vijijini huko hamna.
Ukiugua unakunywa dawa ya kienyeji mpaka unavimba, unafariki, unaenda unatafuta mganga aseme mchawi ni nani. Hayo ndio maandalizi waliofanya Waingereza. Kwa hiyo kwa kweli kufukuzwa ilikuwa haki yao tu. Mwaka 1958 TANU ikaingia majaribuni karibu. Aliyekuwa gavana wa Tanganyika anaitwa Edward Twining wakati ule akasema ataitisha uchaguzi. Kulikuwa na nafasi 30 ziko wazi na zinatakiwa zijazwe na vyama vya siasa. Wakati sasa vuguvugu limekuwa kali, Waingereza sasa wanaona afadhali wajifanye democrats, lakini masharti magumu kabisa. Sharti moja, mpiga kura lazima apige kura tatu, apigie mzungu, maana kulikuwa na viti 10 vya wazungu, 10 vya Wahindi na 10 vya Waafrika. Kwa hiyo ukienda kupiga unapigia mzungu, unapigia Muhindi, unapigia Mwafrika. Sasa unawajuaje na Wahindi wenyewe unawajua hawapo? Kwa hiyo swala hili lilipokuja na masharti mengine, ilikuwa anayepiga kura lazima awe ana mapato ya wastani ya paundi 400 kwa mwaka, na awe amesoma darasa la 12. Sasa watu darasa la 12 watakuwa walikuwepo watu wangapi wakati? 58. Ikaonekana kama masharti yamewekwa kwa ajili ya kuzuia wa Afrika wasishiriki na wasishinde. Kwa hiyo wakaenda kukutana Tabora, chama cha TANU, katika mkutano wao wa mwaka, kwenda kuzungumza washiriki au wasusie. Sasa Mwalimu alificha mawazo yake kabisa, lakini alikuwa anajua anachotaka. Na kwa kweli alienda mpaka Tanga kule kwenda kushauriana na watu wa Tanga, walikuwa hodari kueleza. Akaenda kuwashawishi wao, wakienda Tabora wakaunge mkono tupige kura. Na hoja ya Mwalimu ilikuwa ni kwamba lazima tuseme mtaani, lakini tuseme na bungeni. Kwa hiyo pale hoja ya Mwalimu ilikuwa ni kwamba wako wazungu wanatuunga mkono. Si kila mzungu alikuwa adui yetu. Wako Wahindi wanatuunga mkono. Na Waafrika ndio sisi wenyewe. Kwa hiyo akataka tuchague wazungu na Wahindi tuwasimamishe ili watu wetu wale wanaunga mkono TANU pamoja na ugumu wa masharti wakapiga kura ngapi? Tatu. Wapigie mzungu wa TANU, Muhindi wa TANU na Mwafrika wa TANU. Sasa TANU ilikuwa ni Tanganyika African, na kwa tafasiri ya baadhi ya wanachama, African ni African, tena ni African weusi. Kwa hiyo ngoma ilikuwa kubwa sana Tabora. Wanakataa, wanasema huu ni usaliti kuingiza wazungu na Wahindi ndani ya TANU. Na ilikuwa ni majaribu makubwa kwa TANU kwa sababu ingeweza ikagawanyika. Na kwa kweli ilikuwa ni mtikisiko ni mkubwa sana. Lakini Mungu ni mwema. Walifika mara wakapiga kura. Kura 37 zikakubali waende washiriki katika uchaguzi wa kura tatu, na 23 zikakataa. Na wengine waliokuwa na msimamo mkali kama Zuberi Mtemvu na mwenzake walikuwa makao makuu ya TANU Dar es Salaam, wakaandika barua kwamba wamejitoa TANU, wameanzisha chama kingine kinaitwa African National Congress. Ndio maana heading yangu hapa inasema TANU majaribuni 1958. Ilikuwa inatikisika, ilikuwa karibu igawanyike. Na ilifika mahara Mwalimu akasema yeye atakuwa mjumbe wa kawaida, hawezi kuwa mwenyekiti. Akaacha kiti akaenda akakaa kule. Akaweka mwenyekiti mwingine kutoka Tanga ili yeye atumie ushawishi wake na maelezo yake katika kutoa hoja zaidi kuliko kusikiliza. Lakini tukavuka. TANU ikapata viti vyote 30. Ikapata wazungu 10, Wahindi 10 na Waafrika 10.
Na wengine mnawajua katika historia, akina Derek Bryson alikuwa waziri wa kilimo, Amir Jamal Mhindi alikuwa waziri wa fedha mpaka mwisho hapo. Ni Wahindi wale ndio waliingia. Ratanse, hawa wazungu na Wahindi wakaja wakaiunga mkono TANU. Basi hapo ndipo TANU ilipovuka kikwazo kikubwa cha kuelekea uhuru wa Tanganyika. Mkutano wa Tabora haukuwa rahisi hata kidogo. Uamuzi wa kama TANU ishiriki uliungwa mkono na viongozi wakiongozwa na Mwalimu Julius Nyerere. Ulishinda kwa kura nilizokwisha waeleza. Uamuzi wa Tabora ambao unajulikana kama uamuzi wa busara, uko kwenye historia ya TANU kwamba ni uamuzi wa busara. Tungekataa kuingia katika uchaguzi ule, chama cha Masetra kinaitwa United Tanganyika Party kingeingia kwenye uchaguzi. Kulikuwepo na Waafrika wanaunga mkono wanasaliti TANU, wangeenda na kingeshinda. Inawezekana historia ya Tanganyika ingekuwa tofauti na ilivyo leo, kwa sababu wangeshinda vile viti, United Tanganyika Party, ile chama cha Masetra kingekuwa ndicho kinapewa nafasi ya kuunda serikali, na kwa hiyo wangeweza wakatangaza uhuru umepatikana na Tanganyika, United Tanganyika Party ndio wameshinda. Kwa hiyo ukawa na rudisha nyingine hapo. Hayo ndiyo mapambano yaliyokuwa yanaendelea. Mwaka ule ule Mwalimu Julius Nyerere tunayemkumbuka leo alifikishwa mahakamani kwa kosa la uchochezi, kwa sababu aliandika makala kwenye gazeti la Sauti ya TANU akiwashutumu DC wa Musoma na Songea. Aliwaita Bush governors ambao wanaendesha bila kufuata sheria, wanafunga ofisi za TANU bila sababu. Sasa wale wakamshtaki, na Mwalimu akapata mawakili kutoka Uingereza kuja kumtetea, mawili, Latase na Priti, wakamtetea kweli kweli. Kilichomwokoa Mwalimu, kulikuwa na shahidi wake anaitwa Chief Mohamed Makongoro Matutu, alikuwa ameweka kizuizini hapa Mwanza kwa kutoka Ikizu pale. Sasa yule alipokuja, kabla kesi inaendelea, wakatangaza kwenye gazeti la serikali kwamba ingawa alishinda rufani yake yule Chifu Makongoro, lakini atakuwa detained, atapelekwa Tunduru. Wakili wa Nyerere akasema serikali imeingilia mahakama, imemtisha shahidi. Mmeshafika mahakamani, mambo mkayaona yanavyoenda. Huyu profesa anajua mambo ya mahakama yanavyoenda mbele, afu yanarudi nyuma. Yakamsave Mwalimu, badala ya kufungwa akapewa faini ya shilingi 3,000 au kifungo cha miezi 6. Hiyo ilikuwa ni hurdles za Julius wakati anapambana kudai uhuru wa Tanganyika. Chaguzi zingine zote zilizofuata baada ya hapo, TANU ikashinda, na ndio zikatuelekeza katika kupata uhuru wa Tanganyika mwaka 1961. Sasa uhuru umepatikana, Julius Nyerere waziri mkuu akafanya uwaziri mkuu mwezi mmoja, afa akajiuzuru. Mwalimu naye alikuwa na matukio. Akajiuzuru, akamwachia Rashid Mfaume Kawawa, yeye akarudi uraiani. Wanasema sasa kulikoni? Mwalimu anasema anarudi kuimarisha chama chake, chama cha TANU. Madhumuni ilikuwa kuwatayarisha Watanganyika kujitawala. Wameshatayarishwa na wameshajitawala. Sasa chama cha nini? Akakipa uhai mpya na madhumuni mapya ya kulinda uhuru wa Tanganyika na watu wake. Sasa hayo ndiyo mambo yaliyojiri wakati ule. Baadaye Mwalimu alirudi kwenye serikali baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa kwanza wa Tanganyika mwaka 1962.
Chini ya mfumo wa vyama vingi, maana wako Waswahili hapo wanasema vyama vingi vimeanza 93, vilikuwepo. Na Mwalimu alipogombea urais mwaka 62 alipingana na Zuberi Mtemvu na chama cha Congress. Ila Mwalimu akapata kura nyingi sana zikamvuka zile za Mtemvu, wala hakujulikana ngapi. Baadaye Mtemvu akavunja chama, akaenda kwa Mwalimu kuomba kazi, wakampa kazi ya kuwa rasi. Unajua rasi? Si hata hapa Mwanza kuna rasi. Ndio kazi alipewa Mtemvu ya kuwa rasi wa serikali. Sasa miaka 7 baada ya uhuru, kabla hata ya muungano, muungano uko ndani ya miaka 7 hii, hali ya maisha Dar es Salaam ambayo ndio ilikuwa kipimo haikuwa nzuri sana.